Na mambo vipi kipenzi cha burudani, wewe mdau mwenzangu wa burudani. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, utakuwa na mimi Rising Jenny, ambapo nitakuwa nakuletea update mbalimbali ambazo zimeweza kugonga kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Pia usisahau kucomment, kulike na kushare. Siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi matata maridadi kabisa, Mr. Pimbi, mzee wa fakti wa muda wote, akitupa fakti zake mbalimbali kulingana na mada ama story ambazo tutaenda kuzipiga siku ya leo. Tumeona hivi karibuni kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na mwaliko ambao ameupata Diamond Platnumz kutoka Los Angeles Football Club, ambapo wamempa mwaliko. Imeleta taswira mbalimbali, watu wameongelea vitu mbalimbali kuhusiana na huo mwaliko. Pia tumeona huko LA wameweza kumpa makaribisho ya tofauti Diamond, wameonyesha ni kwa jinsi gani wanamuappreciate. Moja kati ya mashabiki nimefanikiwa kumuona ameweza kuchora hadi tattoo ya Diamond Platnumz kwenye kichwa chake. Unalizungumziaje hili swala?
Hii ni heshima kubwa sana kwa Diamond Platnumz na Tanzania kwa ujumla, lakini ni kama platform kwa Diamond Platnumz kujitangaza zaidi, muziki wake uweze kufika mbali. As we know, muziki wetu bado kupenya katika nchi kama za Marekani. Tumejitahidi kiasi fulani, lakini bado hatujaweza kuishika Marekani kwa ujumla. Na ukitaka kushika soko la dunia lazima uhakikishe umeshika soko la Marekani. Sasa na Mtanzania ama East Africa, ukitaka kushika soko la East Africa hakikisha umeshika kwanza Dar es Salaam. Ukishika Dar es Salaam ni rahisi sana kushika hayo maeneo mengine ya East Africa. So kwa muziki wa Diamond Platnumz ama muziki wa msanii yoyote ambaye anatoka Afrika Mashariki, Afrika, duniani kote, ni lazima uhakikishe kwanza muziki wa Marekani umeushika. Ukiushika muziki wa Marekani, kwingine kote inakuwa ni rahisi kupenya. So hii ni heshima kubwa sana kwa Diamond Platnumz kupata mwaliko kwanza, hilo ni la kwanza. Lakini kama angepata mwaliko alafu kukawa hakuna matukio makubwa, manake ule mwaliko wake ungekuwa hauna uzito ama ujazo zaidi. Lakini kitendo cha Diamond Platnumz kualikwa, lakini mbali na kualikwa tumeona zile television ambazo zilikuwa zinarusha ule mchezo live zote baada ya half time zote dakika zile 15 zilikuwa ni za Diamond Platnumz. Kamera zote zilikuwa zinamulika Diamond Platnumz, watu wote, concentration zote zilikuwa kwa Diamond Platnumz. So imagine ile capacity yote ilikuwa ilikuwepo pale Los Angeles na imagine watu wote waliokuwepo, manake wamefuatilia kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekifanya. Na the good thing is Diamond alivaa mpaka jezi yao ambayo aliandika Platnumz afu namba 7. So hiyo imekuwa ni platform kubwa sana ya Diamond Platnumz kuendelea kujitangaza. Wapo wanaomfahamu watamfahamu zaidi, lakini wapo wasiomfahamu wataanza kufuatilia who is Diamond Platnumz, kwa nini huyu anapewa nafasi yote hii kwenye mchezo mkubwa kama ule. Lakini kitu kingine ambacho niipenda ni namna ambavyo wale mashabiki wa Los Angeles, namna ambavyo wamekubali kuchafua mwili wao, kuchafua kila kitu kuweza kujichora kwa ajili ya Diamond Platnumz. Ile ni heshima kubwa sana na ni platform kubwa sana ambayo hata wanamuziki wakubwa wanatamani kupata platform kama zile. Kwa ile ni njia ya Diamond Platnumz kutoboa. And mimi naona kwa hizi harakati ambazo Diamond Platnumz yuko nazo, namuona mbali sana, namuona akifika mbali sana. Sasa imagine wale ni watu waliokuwepo katika ule uwanja, watu 50 plus. Alafu kuna watu ambao walikuwa wanafuatilia ule mchezo live, ni watu wangapi? So ile ni platform kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na anazidi kujitangaza, anazidi kusogea mipaka mingine ambayo alikuwa hajawahi kufika. So muziki wake unazidi kusogea. As we know sasa hivi pamoja na Komasava kufanya vizuri, Down Down nayo mwanzo haikuanza vizuri, lakini sasa hivi unaweza ukaona ni worldwide song. Ni moja ya nyimbo ambayo imepokelewa kweli kweli. Taratibu ilienda, lakini sasa hizi imeanza kuchanganya na watu wanaipenda sana. So haya ni maendeleo kwa muziki wa Diamond Platnumz, lakini anazidi kutangaza lugha yetu ya Kiswahili na Tanzania yetu kwa ujumla.
Okay, tukiachilia mbali mwaliko na vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kushiriki kwenda kutazama michuano hiyo ambayo ilikuwa inaendelea nchini Marekani. Diamond Platnumz pia ameweza kupata nafasi ya kufanya interview huko nchini Marekani ambapo aliulizwa ni wasanii gani ambao anawakubali zaidi. Aliweza kuwataja moja kati ya msanii ambao aliweza kumtaja alikuwa ni Chris Brown, na akatuambia kwamba wako kwenye mpango ama yuko kwenye mpango wa kufanya kolabo na Chris Brown. Kabla hawajafanya hiyo kolabo ama kabla haijawekwa wazi kwamba hiyo kolabo itafanyika lini ama itafanyika wapi, unaiongeleaje hii combination ya hawa watu wawili?
Ni kubwa, ni kubwa kutokana na ukiangalia uwezo wa Chris Brown mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz ni mimi moja ya vizazi ambavyo nimevishuhudia huwa havikubali kushindwa kwenye kolabo ni pamoja na Diamond Platnumz. Nikikwambia nitafutie kolabo ambayo Diamond amefanya vibaya, utapata kazi kubwa sana kutafuta hiyo kolabo. So Diamond ni moja ya wanamuziki ambao when it comes to collabo anaweza akaharibu kila sehemu, lakini once inapokuja swala la collabo tena anakutana na msanii mkubwa, huwa anafanya makubwa. Angalia collabo zote alizozifanya zote, kuanzia My Number One, sijui nini, collabo zote zilizofanya African Beauty, Hallelujah na ngoma zingine Waka Waka, Koma Sava, ngoma zote ukizihesabu, Mdogo Mdogo, sijui nini, ngoma zote ni kali. Diamond hajawahi kufanya collabo na msanii alafu akawa mvivu wa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona hii collabo itakuwa kubwa. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kukiangalia, huyu Chris Brown ndo amemsababisha leo tu Wizkid amekuwa mkubwa. Huyu Chris Brown ndo amemsababisha leo Davido amekuwa mkubwa na wengine wamekuwa wakubwa kutoka ukanda huu wa Afrika ama bara letu la Afrika ambao wameweza kufanya collab na Chris Brown. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Chris Brown alivyokuwa na nyota ya kuwatoa wanamuziki kutoka katika bara letu la Afrika. Diamond Platnumz is next. Na mimi nakwambia kama Diamond Platnumz atafanikiwa hii collab kuifanikisha, tutegemee kumwona Diamond Platnumz akiwa mkubwa sana duniani, na tutegemee Watanzania kupokea kwamba sasa Diamond Platnumz atakwenda kuishi Marekani. Wasanii wote ambao wanafanya vizuri ambao wametoka Nigeria wote wamenunua nyumba Marekani au wamepanga Marekani kwa ajili ya kuhakikisha wanausogeza mziki wao uweze kufika mbali. Umeona tour ya Diamond Platnumz ni mwezi juzi tu alikuwa Marekani, akaondoka akarudi hapa, lakini sasa tunaona tena yuko Marekani. So Diamond yupo katika mikakati ya kuhakikisha muziki wake unatoboa duniani, especially Marekani. Kwa hiyo tutegemee kumsikia Diamond amenunua nyumba Marekani, anaishi zake Marekani, atakuwa anakuja huku kwetu, lakini ataweka kambi kubwa sana Marekani kwa ajili ya kupushi muziki wake. Wala tusimlaumu, tunatakiwa tumpokee na tumpe support.
Na mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe channel yetu, naomba uweze kusubscribe ili uendelee kupata habari hizi. Pia usisahau kuacha komenti yako, kulike pia na kushare ili na wengine waweze kupata habari.